Kikubwa ambacho tunaendelea kusisitiza kwamba hao ni vijana wanakuwa wabunifu, wanabuni namna ya kuisaidia jamii, na tuna changamoto kubwa Mbeya kwamba mtu anavyosaidia jamii sapoti yake inakuwa ndogo sana kwa watu wa juu. Sasa mimi nimekubali kwamba pamoja kwamba labda nipo huko ambako wao wanafikiri niko juu, labda nianze na kuwainua vijana na ndoto zao, kwa sababu anawaza jambo jema, anawaza kusaidia yatima. Kwa hiyo niliona si busara kuacha kumuunga mkono akiwa ni ndugu yangu, kijana wetu. Lakini mimi nafikiri Anangisye anaona anatembea peke yake, lakini watakaosoma ni watoto wa wengi. Hii inatufundisha tu kwamba kwenye mafanikio, kwenye kutafuta huwa wanatafuta wachache, lakini mafanikio huwa wanakula wengi sana. Anangisye baadaye atatoa kiongozi, Anangisye baadaye atatoa madaktari, Anangisye baadaye atatoa waimbaji wazuri, atatoa mapadri, atatoa mashehe, atatoa wachungaji. Lakini tunakumbuka kwamba Anangisye atatoa mtu mkubwa labda. Kwa hiyo sisi ambao tunaona mbele, watu wanapenda sana vilivyoandaliwa, lakini mimi napenda sana kuandaa. Mimi napenda kuweka alama. Kwa hiyo naamini kwa Anangisye itakuwa alama yake kwamba nilimsapoti kwa namna ambavyo anaona. Hata uwepo wangu tu ni sapoti kwake, na naonesha kwamba maendeleo hayaangalii wawe wadogo wawe wakubwa, mimi nitawasapoti tu. Hata wangeniita watu wa kawaida ningewasapoti tu. Kwa hiyo nataka niwahakikishie watu wa Mbeya kwamba watakapobuni miradi ya maendeleo, mimi nipo masaa 24. Kwa hiyo kama Anangisye alivyofanya, na tutakwenda kulifanya hili. Na banzuri nimeipata, ana lengo la kujenga nyumba. Nimhakikishie tu kwamba nyumba itaisha. Kama tumejenga nyumba zetu zimeisha, nyumba ya yatima itaisha. Kwa hiyo nimpe tu, niwape furaha wana Mbeya kwamba kwa sababu ameanzisha kijana wetu, sisi wadau tutajitahidi kuimalizia hiyo nyumba. Tutaimalizia. Tunamwombea kwa Mungu kwamba ndoto yake isifie njiani na watu wasije wakaidaka ndoto yake. Ndio maana sisi tumekuja kumsapoti kwamba atakapoanza tu yeye aanze tu, akishaanza tunamhakikishia atupe hiyo mpango wake. Akishatupa mpango wake, kwa sababu hatutaki kumkabidhi fedha, tunataka tuende tukajenge nyumba, tuone eneo ambalo amesema lipo. Shaona eneo, tunaamini baada ya kutoka hapo sasa tutaona waandishi kwamba baada hapo tutaenda kuizindua nyumba ya yatima, na inaweza kapewa jina zuri kabisa, baada ya Anangisye ikapewa Mbeya Orphan Center. Kwa hiyo ikawa ni nzuri zaidi. Na haya mambo duniani na kwenye Biblia yameelekezwa sana kusaidia wanyonge. Wanyonge ni kitu muhimu sana na kuelewa hivi. Kwa hiyo nafikiri kikubwa ndio hicho. Na namshukuru MC Pilipili, tulivyokuwa tunapishana, tumepishana ndege. Sasa hii inaonyesha kwamba tumeona maana. Kwa tuwaambie wana Mbeya kama sisi tumekimbia kukimbilia kujenga kwa ajili ya watoto yatima. Watoto yatima hawana pa kukaa, hawana pa kulala, hawana pa kula, hawana watu wa kuwasaidia. Sasa tukiungana pamoja kwa Mbeya na Tanzania nzima, mimi nafikiri hawa ndio wanyonge ambao tunawataka.
Ndele Mwaselela kwangu ni fursa. Kama mtu namuona huyu basi naitumia, kwa ndo nikaamua niitumie fursa hiyo. Nikampa mawazo akaelewa, basi akasema tuite concert, concert nikaita hii, ndio hii tunataka tuongee naye tuone tunafanya nini. Lakini vitu vilivyo navyo ni kwamba nina ardhi ambayo tayari ninayo, ndio nafikiri mtaji ambao ninayo mkubwa.
Kituo kinategemea kugharimu kiasi gani?
Hiki kituo tulikuwa tunapiga hesabu ni zaidi, yani kwa kwanza tu tukawa naona ikipatikana milioni 30 ya kwanza unaweza ukaona kitu kwamba kitu gani kinafanyika. Unajua hela huwa hazitoshi. Yaani vile unavyofanya kila siku unahitaji hela. Kwa hiyo ikaonekana kwamba tukipata at least milioni 30 za kuanzia tunaweza kuona wapi tunaenda.
Kwanza mimi nimekuja Mbeya kwa sababu Mbeya ni moja kati ya watu ambao niko nao karibu na niliona jinsi ambavyo wako vijana wenye vipaji na wako watu ambao wamejitoa sana. Pamoja na kwamba nimekuja katika event kadha wa kadha, lakini nilikuja na nikawa MC katika msiba wa Agnes Masogange, na ilikuwa ndo muda pekee ambao niliona vijana ni wengi sana. Kwa hiyo nikaona kwamba anavyoondoka Agnes bado kuna vijana wengine wengi ambao wanaweza wakaendelea kutengenezwa, wakatambua vipaji vyao na wakaenda na kufika mbali. Na ndio maana nilivyoamua kwamba kuja nitumie kipaji changu kama mchango wangu wa tuite watu tuje tuzungumze kuhusiana na vitu fulani vya maendeleo vizuri. Kwa hivyo nilivyoona na Mheshimiwa Ndele Mwaselela atakuwepo na amekubali kuwa mgeni rasmi, niliona ni kitu kizuri kwa sababu ni mtu ambaye ana mchango mkubwa sana kwa vijana wa Tanzania nzima, kwanza kwenye shule zake zaidi ya tatu huko Dar es Salaam, lakini pia Pia hata kwenye shule ya msingi ambayo anaianzisha hivi karibuni hapa Mbeya, niona ni kitu kizuri. Kwa hiyo ni upendo mkubwa ambao mimi nao kwa watu wa Mbeya.